Pole na matokeo ya mchezo wa leo.
Asante.
Wapi ambapo mmekwama mpaka kupoteza kwenye huu mchezo?
Kukwama, nadhani hatujakwama leo kwa sababu mechi ya kwanza tulifanya makosa tukapoteza kwa ushindi wa magoli mengi. Tulifunga goli 6. Na wapinzani wetu wa leo walifungwa goli 3. Kwa hiyo kwa na tofauti ya goli 3 kati yake sisi na wao. Kwa leo sisi tuliingia kwa lengo moja, lazima tupate ushindi tuweze kusonga mbele. Tumejitahidi kucheza kama tulivyocheza, wakatangulia goli la mapema, kwa bahati nzuri tukasawazisha. Wakati tunafanya pressing au tunatafuta goli la pili, wakatumia makosa tuliyofanya kwa golikipa wetu, wakapata goli la pili wao, na ambalo limetutoa kabisa mchezoni, kwa sababu wao hata sare ilikuwa inawafanya wasonge mbele.
Kabla ya kuanza kwa mchezo kuna situation kidogo ambayo ilitokea. Wanasema kwamba mlitaka kuchelewa kuingia uwanjani kwa sababu ya mambo ya imani za kishirikina na vitu kama hivyo. Wakaingia kwanza wachezaji 10 alafu mmoja akakaa nje, baadaye ndo akaingia. Hii ikoje? Ni kweli?
Kwenye mpira kuna technique ambayo ni ufundi, kuna tactic ambayo ni mbinu, lakini kuna physics ambayo ni utimamu wa mwili, lakini kuna psychology, yani akili ile. Kwa hiyo sasa wapinzani walitaka watutoe sisi kiakili, yani kwa sababu unaona wenyewe wamekuja wakaonekana kama ni timu labda ina waganga, ina mambo fulani ya kishirikina, lakini sisi nashukuru Mungu kwamba wachezaji wangu nimewaambia msihofie. Kwanza moja, uwanja wetu hapa una sehemu tatu. Moja, kuna wanafunzi ambao wana akili timamu. Pili, uwanja huu hapa tena leo unaona kuna mashindano ya, kuna mahubiri ya dini. Kwa hiyo haya mambo ya kishirikina hayahusiki kabisa, ndio maana hata mashehe
Lakini wanasema na nyie mmefanya kabla ya mchezo, ndo maana mlitanguliza wachezaji 10 kwanza afu ndo baadaye mmoja wa mwisho akaingia.
kwenye mipira kuna vitu viwili, kuna kufanya kama mbinu za uchawi, lakini kuna kitu kingine kama kuna kuzuia. Sisi wachezaji wetu tunatumia kitu kinaitwa anti, tunazuia. Kwa hiyo walitaka tufanyie mambo ya kirozi, sisi tulikuwa tunafanyaje? Tunazuia. Ndio maana sisi tulikuwa tunafanya kinyume na wao wanavyotaka. Lakini mwisho wa siku ilipofika tukasupport ya mbali. Uwanja wetu leo una baraka zote, Waislamu hapo washaomba dua, acha tuingie tucheze mpira. Yote kwa yote sisi tumefungwa uwanjani kwa makosa tuliyofanya, lakini si tofauti na nchi nyingine ambazo labda wao walikuwa.
Si ushirikina.
Hapana, ushirikina hamna kwenye mpira. Mtu akifanya akijiandaa vizuri anaweza kupata matokeo kama walivyofanya. Na vile vile mpira una bahati, wamebahatika wametufunga, lakini kimpira zaidi hata sisi tumecheza mpira kuliko wao.
Sawa coach.
Asante sana.
Uhafifu wa mashabiki unaonekana kukukata kabisa, kukutoa mchezoni kocha. Tuambie, je, Ihumwa hawana mashabiki mpaka Machinga wanakuwa na mashabiki wengi kuliko wewe?
Hapana, Ihumwa kuna washabiki wengi sana Ihumwa. Kuna mashabiki wengi, afu Ihumwa tukwambia kuna timu mbili, lakini vile kutokana na umbali. Ila kikubwa zaidi timu yangu wachezaji wengi nimewasajili kutoka hapa hapa mjini. Kwa hiyo hata kambi yake kubwa wachezaji wangu wanatokea hapo sehemu karibu na nini na Chadulu. Lakini kwenye mpira nasema hivi, ukija uwanjani hapa kuna washabiki wa Machinga, kuna washabiki wa Ihumwa, lakini kuna washabiki wengine hawana timu hizo mbili. Kwa hiyo yule atakayecheza vizuri, washabiki utawapata hapa hapa, ndio mpira ulivyo. Mpira ni washabiki unapata hapa hapa uwanjani kama utacheza vizuri. Unaweza kupendwa na refa, unaweza kupendwa na washabiki na watu wengine. Kuna watu wanakuja hapa kwa ajili ya kupenda mpira tu. Kwa hiyo mimi nasema tu ukicheza vizuri washabiki utawapata. Na vile vile washabiki sisi hatutoe mchezoni kwa sababu gani? Kila mtu ana play part yake. Mwalimu anafundisha, wachezaji wanacheza, washabiki kushangilia. Na washabiki hao leo unaona washangilia timu ile, wangepata matokeo mabaya, wale wale wangewazomea wale wale. Kwa hiyo sisi mpira ni tuna play part yetu tu. Mpira ndio ulivyo namna hiyo. Washabiki wanapata popote. Brazil iko Brazil, lakini Tanzania tunapenda Brazil, tunapenda Manchester kuliko hata hizo Simba na Yanga tunazozipenda.
Sawa coach.
Shukrani.
Haya, okay.